Simfanyiangi. Kila kitu namfanyia, manguo nambuyia, viatu. Kwanza juzi aliniambia nibuyie jezi ya Arsenal.
Hey guys, manzee Ray P Paul hapa manzee. Sijui mko fiti ama mko aje manzee. Kama uko fiti manzee, make sure umesubscribe manzee, make sure umecomment, make sure umelike hiyo video manzee. Like manzee, leo nimetembea maeneo fulani manzee, nimepigiwa na fan simu na kama kawaida nikasema siwezi lala kwa nyumba na nimepigiwa simu. So like fan mwenye amenipigia simu ni huyu hapa. Alikuwa ameniambia majina zake lakini acha tu atuambie hapa hivi kwa kamera, si ndio? Ni aje bro?
Poa sana.
Wewe umeniita hapa leo bro. Na unajiita nani bro?
Mi naitwa Alex.
Naitwa Alex.
Yeah.
Ni aje?
Poa sana.
Unajiita nani?
Naitwa Melvin.
Melvin.
Yes.
Yeah, hiyo ni poa. So bro, like leo umetuita hapa like ulikuwa umeniguzia tu kidogo, so nataka tu like utueleze kidogo tu kwa wale mafano wanaotia hapo nje wajue ni nini inaendelea, si ndio? Sawa.
Yeah, ni kweli. Ndani kweli.
Sawa sawa, niambie ulikuwa unasemaje bro?
Mimi nilikuwa tu hapo YouTube hivi nikisubscribe nikizunguka. Saa nikaona channel yako. Saa imekukuita hapa, nimekuja hapa na huyu bae wangu. Saa tumeishi naye for 3 months since nilipompata. Saa nilikuwa nataka kuprove kama ni yangu kama ananipenda mimi peke yangu.
So unataka tu kujua ukweli kama demu yako anakupenda, si ndio?
Yeah, nataka kujua ukweli tu, sina kitu ingine. Yeah.
Hey, niaje?
Poa sana.
Unapenda boyfriend yako?
Yeah, sana.
Unampenda sana.
Yeah.
Like serious ama ile tu ya unampenda juu unaona kamera tumeset pale?
Ni sure, serious.
Sure.
Yeah.
Na uko na miaka mingapi sasa hivi?
Mimi niko 21 years.
21 years. Bro, uko na miaka ngapi?
Niko na 23 years.
23.
Yeah.
Okay. So like bro, mbona unashuku dem yako?
Mimi namshuku sababu yeye ni mimi kweli nampenda. Lakini inafika pahali kutukiwa akipigiwa simu ama simu yake ikiingia text inakuwa nikishika hana ile raha
Bro, hebu utaniongeza tu sauti kidogo tu ja kunini kurekodi.
Oh, kuongeza ni sawa, yaani namaanisha tumekuwa naye lakini kwa simu yake ni kama kuna mashida. Akipigiwa simu lazima atoke nje, akipata text, yani hadi nikiichukua hapendangi. So mi nikawa niko na ile doubt, ni kama unachezwa na huelewi. Juu mi kweli nampenda.
Unampenda, si ndio? So like ni ukweli vile anasema ama ni aje?
Hapana.
Mbona kataa? Unajua hizi Twitter hapa leo hakuwa anakuja na Twitter kuje kumwestia time.
Yeah. Ananishuku tu lakini sio ukweli.
Si ukweli, si ndio?
Yeah.
Ehe, so like bro, unashikanga simu yake?
Kushika nashikanga lakini siku hizi imekuwa ngori.
Siku hizi imekuwa ngori. Na mmedate for almost 3 months.
Yeah, sasa. Yeah, nilikuwa nashika na hadi pattern tulikuwa tunaweka pamoja lakini sasa kuna changes.
Kitambo ulikuwa unaishika. Sasa hivi pattern imebadilika.
Imebadilika.
Guys, acha tuone maybe pattern unafanya job gani?
Mimi bado sijapata job. Yeah.
So hii Nairobi mnakaaje? Ama oh sawa, unajua wewe ni dem unaweza sema boyfriend yako ako na job, si ndio?
Eh.
Bro ni aje?
Poa.
Unafanya job gani?
Mi nakuanga kwa kampani nyingine hapa karibu industrial area. Hapo ndo nafanya kwa kampani tu ya Wahindi. Yeah.
So like we pia like ni kutafuta tu ile ya kutafuta, si ndio?
Yeah,
Leo unaweza kuja nayo kesho ukose.
ni kuhustle tu at least upate kaunga.
Sawa, na get point yako bro. So like mtaniruhusu tu dakika 2 hivi nisimame katikati yenu na tuangalie hivi kwa kamera, si ndio?
Yeah.
So utanisaidia simu yako. Acha tuone mbona password inabadilika, mbona nisaidie. We bro, sawa tunisaidie simu yako pia wewe. Unajua unaweza kuwa umesahau ka kitu bana.
Yeah.
So, shika simu ya demu yako, si ndio? Sawa. Unajua password yake, pattern yake?
Yeah.
Unajua?
Yeah.
Nichoree basi. Naona sawa. So hapa kwa call logs, acha tuanze kwa call logs, si ndio?
Yeah.
Hapa kwa call logs naona dad, umeongea na dad in the like I think ni 3 minute, 3 minute ago, si ndio?
Yeah, tumeongea.
Kuna namba hapo haijaseviwa. Kuna Sheila, Sheila ni nani?
Sheila huyo ni dem tu tunafanya kazi naye hapo.
Oh, unajua Sheila?
Yeah.
Unamjua?
Yeah.
Hadi unajua wasee wanafanya naye nje kazi, si ndio?
Eh.
Ai, sawa. Sawa, sawa. Kuna hizi ni manamba tu hajasave, kuna huyu anaitwa Aizo, kuna hizi ni manamba za majamaa, so si lazima nizisome. Kuna namba hapa mingi hazijaseviwa. Bro, mbona usevingi namba za watu? Eh?
Yeah, yake
Ama pia unaweza kuwa na hiyo game na unashuku tu dem yako bure bro.
hapana, mi sijawahi kuwa na game. Ni vile tu siku hizi kuna niko na doubt naye. Sasa sijui imekuwaje.
Sawa, acha tuangalie simu yako pia bro, unaweza kuli sawa kama kosa hapa bro. Kwa message. Hey, kwa message. Kwa message kuna M-Pesa hapa hivi, kuna M-Pesa, kuna group ya church, kuna nini hapa ingine? Hii ni message tu, ni message ni namba tu imekutumia hi na huja reply bado. Kuna hapa hivi message ingine bado. Wa, bro bana wewe usavingi manamba za watu. Eh? Usave namba za watu bro manze. Hey, hii ni trick lakini sawa tu. So like kwa WhatsApp like sioni kama kuna kitu kingine ama kuna kitu unaweza kuwa unaishuku hapa WhatsApp.
Sa kitu nashuku, mbona save namba za watu?
As in kwa message ndio nasema. Sasa maybe tuambie bro, mbona usave namba za watu?
Yeah, unajua namba za watu, kuna venye unaweza save namba, upate hiyo namba ni ya demu, alafu hiyo demu mwingine akuje alete za ovyo aanze kupia, yani kutuma text ni kama mnapendana.
Si ni kazi.
Oh.
Sasa huyu manzi yangu akiona hizo text inakuwa yani anakuwa high tempered, of which
So like unasema hadi kama ni demu unajua usave namba yake.
yeah, nimesave.
Hey, sawa, hebu tuende WhatsApp bro. Like nimeget point yako ama unashuku bado?
Ni better save alafu aniambie huyu ni msee fulani, huyu ni msee fulani, mimi nitaelewa. Sasa kama asave, sasa hapo ndio shida inakujia juu mbona hawasave?
Jibu swali, jibu swali. Mbona usave?
Kusave ni ili tu kuzuia magombano ya mwanzo.
So like unajaribu like kuunda familia yako like outside kwa ile bro, ulikuwa una cheat dem yako ama ushai cheat dem yako?
Ya nilikuwa na mcheat kitambo kitambo. Sasa before, yani before nimpate nilikuwa tu na cheat sana. Yeah, saa you never know kama hizo ma message ni wale nilikuwa na date, but sitaki kuonyeshana.
Oh. Sasa nimeget. Unasema aje?
Ni sawa, itapatikana tu.
Ni sawa, si ndio? Sawa tu. Sawa kwa WhatsApp, kwa message sijaona anything. Acha tuingie kwa WhatsApp, si ndio? WhatsApp hapa hivi. Bro, ulikuwa like umedelete vitu kwa hii message kwa simu yako ama inakuwaje?
Ah, sija delete kitu, kila kitu
Na vitu zile umedelete hapa? Na mbona bro hakuna message yote tunakutana nayo mbaya?
hapo ya WhatsApp ndo nime install tu saa hii nimeweka
Oh, ndio umeinstall sasa. Yo manze like sioni anything kwa WhatsApp ndio hakuna kitu yote kwa WhatsApp, unacheki?
Hakuna.
Sioni kitu yote. Hadi kama ni nini hakuna, like unasema ndio umeinstall sasa hii.
Yani yangu ilikuwa expired, saa nikatumia ya GB, so sija install.
Oh. So like kuna mahali pengine unashuku tuangalie?
Ah ah.
So like si unaona tu hadi mimi naona simu iko clean juu sijaona anything, si ndio?
Eh.
Sawa. Simu ilikuwa ni ya nani? Simu ni yako, si ndio?
Ya simu ni yangu.
Sawa, shika simu ya bwanako. Acha tuchukue simu yako sasa. Hii simu ya nini password? Bro, umesema password yake ni nini?
Ah, ah, hapa sijui password aliguza.
Walai.
Walai aliguza.
Na ni demu yako. Sawa.
Ya ni demu yangu. Na ex.
Sawa, hebu tuwekee password, tuwekee password. Hii password yako ni ngumu jameni.
Hey, nafanya
Sawa, kwa call logs hapa naona Masia amemcall saa hii. Amemcall kwani simu yako iko silent?
Nilieka do not disturb.
Hey, sawa. Do not do what?
Disturb.
Hey, sawa. Hiyo kizungu jameni. Guys, kizungu hatujasoma sana. Sawa. Acha tuangalie hapa hivi kwa call logs naona Masia amecall saa hii, hujachukua simu yake. Na kuna like simu yako iko silent, si ndio?
Yeah.
Na mbona simu yako iko silent?
Ah, as in sipendi kusumbuliwa na simu.
Ni kusumbuliwa na mzee.
Yeah.
Kuna nini siku ingine kwa hiyo?
Ai, hafai kuweka simu silent. Hafai.
Sawa, kwa call logs naona Masi, naona Deno, naona kuna anajiita Jadel, kuna na nani Jadel nani?
Ni beshte yangu tulikuwa tuna shop naye.
Ndio mnachop naye.
Mm.
So like sasa bado mnachop naye.
Hapana, si ni ile friendship ili prosper.
Eh? Oh, sasa bado mnaongea naye.
Eh.
Sawa. Kuna huyo Jadel, kuna huyo Mose, na kuna mafriend wengi wanaume jameni. Kuna Mose, kuna Eriko, kuna Jemo, kuna hey, bro. Hao wote ni mabeshte tu.
Eh, ni mabeshte.
Mabeshte tu.
Yeah.
Sasa kwa call logs hizo ndio namba naona tu hapa, si ndio? Kwa message umetumiwa do like juzi, ilikuwa ni juzi. Hii ni M-Pesa ya juzi. Like tuseme leo hakuna message yote imeingia kwa simu yako ama kuna umedelete, kuna message umedelete hapa?
Hapana.
Hujadelete.
Yeah.
Na bro ulikuwa umemwambia kama unamleta hapa?
Mi sikuwa nimemwambia. Yeah.
Hey, na ulikuwa umetuona huko?
Hapana.
Ndio nashuku bana, mnaweza kuwa mmetuweka hapa hivi bana, mmedelete kila mtu amesafia simu yake bana. Eh?
Hapana.
Sawa, kwa message naona tu message ya M-Pesa hapa hivi. Hey. Kuna hiyo message ya Jemo. Jemo anakuambia hi, ukamwambia hi tu. Ukamwambia ukoaje Jemo? Umemuita Jemo jina yako, unajua Jemo?
Jemo huyo ni hiyo mtu namshukungu sana. Hakuangi mpoa hata.
Unamjua lakini?
Namjua.
So unamshuku.
Yeah.
So like tuachane na hii nini, tuangalie tu nini direct kama kuna washaiongea na kitu kingine Jemo ama.
Yeah, lakini unaweza kuwa juu sasa apart from Jemo unajua unaweza kuwa wengine na ujui.
Unaweza kuwa na wasi wengine by the way. Unaona hapa hata kuna Sam. Kuna hapa Sam ndio huyu ako hapa.
Hebu na Kevo hapa.
Unaona? Kevo, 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 Kevo. Voke.
Ndio hiyo sasa.
Hey. Voke anasema nini? Voke ni nani?
Beshte.
Bese. Huyu besti ni nani? Ni nani? Azi ni najua ni beste ni nani? Unajua umesema wote ni mabeste nani?
Tunajuana tu.
Unajuana tu.
Tulikutana social media.
Naona nakuita babe. Hey babe. Ni nani? Juu unajua by the way mimi nasoma tu like ile message iko hapa, si ati najifikia message. Nakwambia babe.
Kevo ni beshte yangu.
Uko sawa na hiyo bro? Kevo anamwambia babe, azina amemuita babe hapa hivi.
Hapana. Bestie ni nini hiyo?
Na
Siwezi bestie kwani. Hiyo mambo ya bestie hapana. Sasa ndo nilikuwa nasema mi namshuku.
alafu nacheki hii message haja reply. Amemuita tu hey babe na haja reply. Mbona huja hukumreply ama ni msana kusumbua?
Si ndo nakwambia ni beshte yangu. Sasa sijui kana crush yanga.
Huyu jamaa anasema anajua huyo nani? Anajua huyu msee. Huyu Jemo.
Sasa anamjua. But sasa mi sijui ako na intention gani, mi sijui. Ndio maana si kureply.
Like na namba yako alipata wapi?
Si nilimpea.
Bro, uko sawa na hiyo?
Ai, itakuwaje ampe na amuite baby na anajua. Jemo anajua tuna date. Sasa mbona amuite?
Jemo anajua mna date?
Yeah, sasa mbona amuite mambo ya baby?
Mbona akuite babe? Umeulizwa hivyo?
Sasa mi sijui si ali we babe, si unaona yeye alinitext alafu mi sija reply hiyo message.
Ai, baby ongea ukweli bwana. Wacha mambo ya ongea ukweli, ongea ukweli. Na mbona ukakubali hiyo text amekuita baby, haukureply?
Mi sikukubali, si unaona niliacha hivyo.
Na mbona hukublock ama uliwahi nionyesha hiyo namba?
Si nilikwambia before Jemo ananitext.
Sawa, na hiyo namba ya babe. Wewe uliwahi niambia amekuita babe?
Hapa.
Ai.
But babes, unashikanga simu yangu unaona.
Hiyo lakini siku hizi kuna venye umegeuka, ukipigiwa unatoka nje. So in short haukuwa na haja na mimi ama ulikuwa unanidanganya?
Mi sitakangi kukuinterrupt.
Umeinterrupt kwa anafanya nini?
As in kumsumbua na makelele kwa simu.
Ai bana, ona. Mbona anacheka vile niko na machungu bwana.
Sijui anafurahia maybe na hizo message.
Yeah, so mi inaniuma sana.
Lakini naweza furahiaje message si kureply.
Okay bro, hapo ni kwa message. Acha tuende kwa WhatsApp. Hebu nitolee hapa password. Kwa password please. WhatsApp, hebu ni search hapa. Acha tu ni type hapa juu babe, si ndio?
Yeah.
So baby imekuja hapa kwa Sam, huyo Kevo bado, Jemo, ai, Teriko. So like kuna shuku message gani bro ningeendane juu imekuja kwa wase wengi sana hapa hivi babe.
Sana sana hapo Jemo na Kevo.
So ninge kwa message gani? Tuingie kwa game kwa message moja before like ile message unaweza ona mse unamshuku sana.
Enda hapo kwa Jemo kwanza.
Jemo, si ndio? Tunaweza fungua hiyo message?
Message ya nani?
Ya Jemo.
Fungua.
Sasa Jemo alianza hivi. Sasa sweetheart akamjibu poa sana, poa sana love. Guy, hizi nguvu mnatoanga wapi za kuitana hizi majina jameni? Poa sana love. So sijui kama huyu msee ni wewe bro, lakini hii picha iko hapa hivi si yako bro. Jemo ni nani? Ndio huyu hapa Jemo. Sijui kama ni msemo ulikuwa unasema. Anamtext hapa. Sasa love, as in sasa sweetheart, akamjibu. Sasa ni poa sana love. Guys, hizi messages zinanichanganya, ziko mob. Unaona?
Hata huyu si mwenye nilikuwa najua.
Guy.
Mwingine bwana.
Ni nani?
Sasa like mbona unifanyie hivyo lakini?
Lakini babe, mi sikucheat.
Na huyu nani amekuita sweetheart? Ama nikuita.
Na akamjibu poa sana love.
Ama ni hivyo sikuitangi. Kuna siku sikuita hivyo.
Unaniitanga.
Ni nini ukitaka sikupeangi? Siongee, wacha kuogopa.
Hakuna.
Na mbona unifanyie hivyo basi?
Mi sikucheat.
Na huyo nani Jemo ulikuwa anakuita sweetheart unamuita love.
Hizo ni messages za kitambo.
Za kitambo na tarehe ziko tu.
Za kitambo na hii message ilikuwa jana. Jana ilikuwa wapi bro?
Tena jana nilikuanga kazi.
So like
Nikatokea saa 7 hivi. Yeah.
Well, jana ilikuwa Saturday by the way, leo ni Sunday.
Sana.
So umesema Jemo ni nani?
Ah.
Ongea ukweli bwana. Wacha
Ambia
Si babe
kuficha.
tu boyfriend yako kweli.
anamjua, anamjua.
Eh?
Babe anamjua.
Unamjua bro? Huyu jamaa unamjua?
Huyu si mwenye nilikuwa nasema, huyu simjui hata hata. Simjui huyo.
Jitete kwa boyfriend yako.
Mi simcheat.
Basi ongea kama unataka tu break up na hutaki kuniambia.
Like, hapana, mi sitaki tuachane.
Ray, mi naweza break up kama hanitaki but juu sasa nilikuwa nampenda.
Ambia boyfriend yako kweli. Unajua hakuna, unajua maybe wasio wanakuchezea, unaona?
Si ni ukweli.
Ambia tu boyfriend yako kweli.
Ah ah, mi simchezi.
Mi hata nilimwambia vizuri kumchapa haina haja nimchape. Sasa mbona umchape na she's a girl the way, she's beautiful. Na mi nampenda sema ukweli. Lakini sasa ngumu.
So mbona unafanya hiyo boyfriend yako?
Hapana, mi simcheat. Mi simcheat.
So hizi message ni za nani? Ama unataka kusema kuna mtu anatumia simu yako?
Hakuna.
So like naona hii message ni yeye amereply bro. Unaona?
Yeah.
Sasa kuna jamaa amemtext. "Hey love," akamjibu. "Poa. Kwaje?" Wazi. Akamjibu "Poa sana love," unaona?
Yeah. Sasa mi hata sijui nifanye. Na feel nimechanganyikiwa, sijui nilie, sijui nifanye nini.
Lakini mi si cheat babe wangu.
So hizi message ni za nani?
Na mbona hivyo, mbona at least ungefuta ama unionyeshe, mbona hukufanya hivyo?
Mi si date huyo mtu.
Bro, ka emotional. Ka emotional ile design kama unataka kulia nini? Mbona hivyo mbona bibi unanifanyia hivyo? Nilikuwa nishakwambia kila kitu. Ka emotional.
Mbona baby unifanyie hivyo na vile nakupenda?
Babe, si nimekuambia mi sikucheat aki.
Ah, niambie tu ukweli. Unajua vile roho inauma ukipata mtu unapenda hakupendi.
Mi si ati sikupendi, nakupenda. Hiyo ni ukweli.
Na hizi message zinafanya nini kwa simu walai? Okay, ni sawa. Unanipenda ama hunipendi?
Mi nakupenda.
Basi no, fanya kitu niridhike. I'm not fine. Do something.
Lakini babe, ah. Si pia wewe unajua tu nakupenda.
Naweza kuwa najua lakini upate wengine.
Sasa nitakufanyia nini ndo ubelieve?
Ray mwambie vile atafanya ni believe.
Hey, sasa sijui mimi nitawasaidia aje. Sasa unajua mimi naona like bro, sijui naweza saidia aje juu mi by that like nimechanganyikiwa.
Sasa huyu
Unajua siwezi sema nitalala side yako hadi comment hapo ama nitalala side yake. So hizi message wewe unafeel aje? Unafeel aje bro? Ama tutafute JMO tujue ni nani? Tutafute huyo msee tujue ni nani ama itakuwaje?
Hapana.
So tena hataki kitu mtafute.
unakataa, unakataa mbona kwa nini ukataa akitafutwa? Kumaanisha mnadate chini ya maji but you don't want to tell me.
Mi simdate aki.
Na mbona unakataa akitafutwa? Na hii kitu inakuanga ya kweli, ukiprove kama unapenda mtu ama kitu unajua unasema na ukweli. In case hii simu useme ni yako, useme nipatie, mi naweza kupea ikiwa yako, kama sio yako siwezi kukupea. So, mbona anakataa? Ongea ukweli, mbona unicheze chini ya maji?
Mi sikucheat, sio ndo ukweli.
Ray iko hivi, mimi huyu demu hakuna kitu simfanyiangi. Kila kitu namfanyia, manguo nambuyia, viatu. Kwanza juzi aliniambia nibuyie jezi ya Arsenal, nikambuyia. Juu tu Arsenal wako mbele na mimi ni Mchelsea. Sasa inakuwa mimi nikambuyia ndo at least aridhike na nampenda. Mi hata hii simu nilimbuyia. Mi naenda nayo bro.
Bro, si uchill kwanza tumalize.
Lakini babe,
Maliza.
Hii kitu inaishi hapa.
acha hizo.
Hii kitu inaishi hapa.
Babe lakini hiyo ni uongo, mi si date Jemo.
Na mbona unifanyie hivyo? Nini sikupeangi?
Mimi sikucheat lakini.
Unajua nini? It's over between me and you.
Ah, lakini babe aki, babe.
So bro, cheki, si uonge na demu yako vizuri. Guys, like sijui so we like utafanyaje sasa?
Mimi sina otherwise ameenda nita.
Nitaenda tu kumuona nimuongeleshe.
Sasa mbona ucheat boyfriend yako?
Mi si.